Aje watu wangu, karibu tena kwa show kubwa Piga Story na Karani. By the way, tangu tupige show ya kwanza last week, tumepata a lot of support. Feedback tumepata and we are working on those things tumesema tushughulikie. But we really appreciate the response that we have received. It is overwhelming. Wazungu wanasema immense. Na tunazidi kutegemea sana wewe utapush hii injili. Kila mtu aweze kupata hii habari, and you can do it by first of all subscribing and then share, share as much as you can and liking our stories. Host wa hii show ni mimi John Karani. Wengine wananiita Amnavi, wengine wananiita Baba Afandi, wengine wananiita Amu, ndio mwenyewe sasa. Tuko na mgeni na nitamuuliza kwamba aweze kujiintroduce mwenyewe, atuambie anaitwa nani. Ambia watu wetu unaitwa nani bwana?
Yeah, asante sana Karani kwa kunikaribisha kwa show yako Piga Story na Karani. Mi kwa majina kamili ni Patrick Magaya Ombisi, mzaliwa wa Vihiga, kijiji kiitwacho Kigadahi. Wakati ule nikizaliwa ilikuwa Kakamega District,
The large Kakamega.
the larger Kakamega. Ndiposa baadaye ikaja ikawa Vihiga District, lakini kwa saa hizi sababu ya katiba mpya tuko Vihiga County.
Ah, good.
Yeah.
So uko tuseme nitoje hii sub county ni Vihiga sub county bado eh?
Yeah, bado ni Vihiga sub county.
Asante sana.
Yeah.
Patrick, tuambie maisha yako ilikuwaje ukizaliwa na kukua kutoka pale chini.
Yeah, mi nilizaliwa na wazazi wote wawili kawaida.
Kawaida eh.
Yeah, baba akiwa ni Alfayo Ombisi, mama akiwa ni Susan Limari.
Okay.
Kwa bahati mbaya tuliweza kupoteza mama wakati nikiwa na miaka 4.
Mapema.
Yeah, lakini ilitukuta tulizaliwa watoto watatu kwa mama.
Pole sana. Okay.
Yeah, lakini kwa jumla kwa baba tuko watoto 12.
Okay. Okay, utatuambia vile wengine walikuja. Ulisema mama alienda pale mkiwa 4 years.
Yeah.
Maisha ilikuwaje? Mama sasa mmezaliwa, mama yuko.
Yeah.
Alafu katika ule umri mama anaenda.
Yeah.
Maisha ilikuwaje baada ya hiyo?
Yeah, kwa wakati huo mi naweza sema singeweza kujua, singeweza kufeel ile kutokuwa na mama sababu ya kuwa ile mdogo.
Sababu ulikuwa mdogo. Umri mdogo.
Yeah. Lakini kwa bahati nzuri tulikuwa na baba mzuri sana mwenye alitushughulikia na akahakikisha kwamba tumetunzwa kama watoto wenye wamepoteza mama.
Kweli. Okay.
Ndiposa baadaye aliweza kutusaidia na mama mwingine mwenye alipick.
Ndio. Okay.
Yeah.
Tunasema wazungu huita step mother.
Stepmother.
Akaja.
Yeah.
Ndio.
Lakini kwa jumla maisha yalikuwa mazuri. Kama kawaida kwa society tulikuwa, kiwango ilikuwa sawa na wengine, kama ni kukosa, familia nyingi wakati ule zilikosa.
Okay.
Yeah.
Na kama mnapata pia nyinyi wote.
Yeah, tunapata pia.
Yaani mjaishi ile maisha, unajua kuna watu husema maisha ya uchochole, nyinyi mjaishi maisha ya uchochole.
Yeah. Yeah,
Ya umaskini.
tunaweza sema kwa upande mwingine ilikuwa ile ngumu kiasi. Naweza sema maisha ilikuwa, we thank God.
Kweli.
Yeah.
Tuambie maisha ya masomo.
Yeah.
Masomo ilikuwaje?
Yeah, mimi nilisoma katika shule ya msingi ya Chandugunyi, Chandugunyi Primary. Ni umbali kutoka nyumbani ni karibu kilomita 3 hivi.
Okay.
Ya, isipokuwa tuliweza kuacha hapo katikati ya nyumbani na shule, bado tuko na shule zingine mbili katikati.
Na hiyo shule ingine. Au mkaziacha mkaenda kwa hiyo mbali.
Ya, siwezi jua sababu, mimi bora nilikuwa nimepelekwa kule, nilikuwa ya na nikamalizia hapo ya class 8.
Na ukasoma tu. Class 8 sasa.
Kuingia secondary tukawa na ugumu kidogo, lakini kwa bahati nzuri tuna cousin yangu mwenye aliweza kwa sababu kijana wake ama watoto wake walikuwa wanasoma kwa shule yenye ilikuwa upande ng'ambo kidogo ya kwenda na kurudi, day school ya Bar Union.
Oh, day school. Oh, Barino, eh?
Ya sasa nikaweza kuingia muhula wa pili.
Ah, sasa wewe watu wakianza wakiingia ile form 1 first term, wewe ukaenda first term.
Ya si kwenda ya hasa zaidi
Shida ilikuwa ni nini? Ulikuwa mgonjwa? What happened?
okay, kwa hakika hali namna ilikuwa ngumu kidogo, hatungeweza kujiwezesha ya kupata karo, lakini baadaye baada ya huyo cousin yangu kuona hapa kubaya, ndiposa aliweza kuingilia.
Kupata karo. Unataka kusema wewe ni first born ama ni
Oh, okay. Tuna dadangu dada tuseme kwa mama mzazi tulizaliwa watatu.
okay.
Dada ndio mkubwa, msichana ndio mkubwa, then tuna mwingine wa pili, ndiposa mimi.
Yaani ndio nikuulize hivi, nashinda ilikuwaje mzee sasa mzee ikakuwa gumu akapata ugumu sasa kupeleka wewe
Ya kulingana na kazi yenye alikuwa anafanya kidogo, nafikiri ilimpata kama ako kule na loan ya alikuwa na loan huko ya siwezi elewa vizuri, but alikuwa na loan pia.
shule. Oh, ikakuwa ngumu. Oh,
Kibarua chenyewe hakikuwa kile cha
mapato mazuri.
mapato mazuri.
So ukaingia second term.
Ya nikaingia second term.
Ukapata watu wamepiga first term, washafanya introduction za what is biology, what is chemistry.
Ya hizo
Unaingia hapo. Unaingia hapo.
ya nakumbuka ilifanyika kitu cha kushangaza. Mwalimu wa agriculture aliingia na ikawa mimi ni mgeni, walikuwa kwa somo la mchanga, soil.
Oh, mchanga, soil. And the soil, types of soil.
So yeah,
Types of soil, sama types of soil.
sasa katika nimetoka shule ya primary, hapo tunaelewa aina ya mchanga,
Oh, hii mambo ya ilikuwa kama mchanga.
clay soil, loam soil, sand soil hizo na yeah.
Okay. Ai, ni kitambo.
Lakini sasa ikawa huku yafaa nieleze what is soil. Sasa siku ya kwanza nimeingia tu
Umeingia tu hivi wewe. Karibu fikiria huyu jamaa naye baada ya ametumwa. Lakini ukaweza.
alikuwa ya sasa akaniuliza what is soil, singeweza kujibu kabisa.
Mwalimu akashinda huyu na
Sasa akaniuliza what is table, yani ndio sasa
Table hii ya maji hii.
table hii what, ya nikaona hey, sasa hapa ameenda sana, nikaona pana, wacha ninyamaze.
Sasa.
Yani nikanyamaza
Unajua vijana siku hizi wanasema umekuja sana pia na wewe.
ya ya lakini shule ilikuwa nzuri, nikasoma hapo hadi kidato cha pili.
Kuna kitu sikukuuliza.
Ya
Sasa wewe average ukijiangalia sasa ukitoka kule primary school, ulikuwa average student, ulikuwa ule wale wa A students, ulikuwa ni wale wa huku chini wa kusukuma sukuma, unasukuma sukuma tu usonge, eh?
ya actually I was okay, lakini shida ilikuwa kwa hesabu.
Okay. Hesabu inasumbua watu.
Hesabu sikuwa ya hesabu sikuwa
Hesabu inasumbua watu bwana. Hesabu iko watu mahali sisi tulisoma bwana. Jamaa aliacha shule sababu ya hesabu.
ya yes.
Sababu kiboko kila siku.
Ya
Kila siku kiboko bwana. Ah, jamaa anasema kae, jamaa kaenda kuendesha bodaboda. Wakati ilikuwa hizi bodaboda za ile baiskeli, unajua ile boda ya bike.
ya lakini nashukuru kule nikiwa kule tuna urafiki yangu mwenye tulisoma naye Evans Kinara, saizi ni mwalimu, naibu wa mwalimu
Oh, kinara.
Anakutazama Evans.
Hapo shuleni. Ya Evans alinisaidia zaidi.
Ujaribu kushika yeye.
Ya Evans alinisaidia zaidi katika vitu vyetu na tukawa marafiki mpaka wakati huu.
Okay.
Ya Evans.
Angalau mzuri by the way.
Ya Evans ni
Mzuri kupata mtu ambaye anaweza kukuinua kidogo, akupiga jeki.
ya hata tofauti na shuleni pia tukishatoka shuleni nje tukaendelea kuwa marafiki ya
Anaendelea kuwa ni mzuri kabisa. Sasa tuko pale bar. Naitwa ulisema bar.
Bar Union.
Bar Union.
Unapita sasa, kwa sababu sisi nyumbani tuko kwa mpaka ya jamii ya Wamaragoli, ambapo mimi ni Maragoli na tuko kwa mpaka na Wajaluo.
Okay.
Sasa hiyo shule
Oh. Ndio wale mnaharibu nini? Mnaharibu. Wanasema, unajua jamaa alisema hapa siku nyingine ati Waluhya tungekuwa na amani kwa Kiswahili.
ehe,
Kama Maragoli angeita mkate mgadi.
Mgani
Nyinyi ndio mrudisha Maragoli nyuma eh?
ya lakini mkate ya ni hivyo, ukienda dukani wapi mbeko ombe mgati.
Mgadi. Okay. Ili kusema kuna mkate?
Kuna mkate mgati ya
Ni kweli. So bar.
bar nikawa pia mwanafunzi mhitajika yani nikawa mzuri, nikawa mi mwenyewe katika hali yangu mimi sio wa purukushani, mtu ya mi ni mtu mtulivu kuanzia kote primary, secondary, hata pamoja pia na nyumbani.
Okay. Mzuri. Mtoto mtulivu. Okay.
Mtu maisha yangu ni mtu mtulivu, mstaarabu, mstaarabu kitu muhimu bana ya gentleman ya isipokuwa mtu ako
Mtulivu, mstaarabu. Yeye watu wasema wastaarabu. Wazungu wanasema gentleman. Mtu ametulia. Lakini watu pia ni wabaya wanasumbua. Unasumbua sasa upande huu mwingine. Unajua sasa upande unajua kitu kingine nikagundua pia ladies wanapenda gentlemen, they love gentlemen.
Uh-huh. Yeah.
Wewe kama ni kichwa ngumu my friend. Ah, unacho tu hapo.
Sasa tuna aina ya warembo wenye wanapenda wanaitwa hard boys,
Wale wabaya.
wale wabaya. Sasa wewe ukipeleka kule ungwana wako anaona huyu
Pole. Lakini wengi wanamkia upande wako wengi. Wale ambao nimepita tumepatana wanamkia hii pande yako nataka gentleman. Bado mfanya nini? Ucheza games?
Ya, kwa hakika mimi sikuwa mtu wa michezo. Ya, mimi sijakuwa mtu wa michezo sana. Ya, naweza sema mimi si ya, mimi si mtu
Wewe ni mtu wa kitabu. Sasa wale maprofesa.
ya hata pengine mbio za kawaida za kulazimishwa hizi za kulazimishwa, mtazunguka lami mwende mpitie secondary ingine ya mrudi hivyo ya, lakini kusema pengine ama pengine naweza sema nikiwa katika shule ya primary ya niliweza kuparticipate katika drama ya niliweza pia katika hizi nyimbo ya si kwa vile, lakini nyimbo tu za tuseme kwa generally naweza sema drama ya pia pale shuleni wakati wenye wengine wanacheza mpira, unajua ile mpira yenye tulikuwa tunatengeneza likora ya ile ni mpira ya karatasi yenye wewe ukiwa nao kama wengine lazima uwe kwa hiyo tena, wewe ndio wa kusema
Maprofesa. Mrudi hivi inaitwa cross country. Hiyo tu, lakini unasukumwa tu. Yeah. Oh, drama. Oh, kwaya. Oh, drama. Ilikora. Mpira ya karatasi. Uko hiyo timu. Unajua lazima hiyo mpira. Nilikuwa napenda sana, napenda sana. Wewe ukiwa na hiyo mpira, ukishika tu hivi.
eh? Eh.
Umesema hakuna game. Hakuna game.
Ni hivyo ubembelezwe.
Siwe ndio mwenye ball. Hapo kabisa. So ulicheza hiyo pia.
Ya hiyo pia nilicheza ya.
Sasa kule bar eh? Bar ulimaliza shule bar.
Okay, sasa bar tulipofika katika kidato cha pili pia kwa sababu nime term 2 second third nikamaliza nikaingia form 2.
Ndio umeingia form 2.
Ikaonekana hali pia ikawa kuendeleza ikawa vigumu
Form 2 sasa.
ya form 2 sasa ikawa vigumu, ndio mwalimu wa pale ambapo bahati nzuri alikuwa Mluhya though upande kutokea upande wa Bunyore aliweza kunistahimili, lakini baadaye ikawa hali haiwezi mkubali pia ya haiwezi mkubali pia
Okay. Kawa ngumu, kawa ngumu zaidi. Sasa pia jisukume kidogo. Na mimi nikusukuma mahali fulani.
ya ndiposa baadaye niliweza kutoka bar Nikapelekwa kwa sasa yenye iko upande ya sasa upande ya Maragoli, upande yetu Kilwazi.
Shule ingine. Okay.
Ya hapo Kilwazi nikajoin sasa, nikarudi ya form 2.
Form 2.
Ya form 2 nakumbuka mzee akinipeleka kule, tuna mti yenye ilikuwa imepasuliwa mbao. Mzee akabeba hizo mbao zote akapeleka.
Napeleka. Hiyo sasa ndio school fees.
Sasa hiyo ndio ya hiyo ndio school.
Wazazi pia walijaribu, wazazi wetu walikuwa wanafanya mambo wanashindwa, walikuwa wanajaribu.
Ya walikuwa ya, lakini baadaye pia si bahati mbaya sikuweza kumaliza.
Endelea tena.
Then baadaye nikaja nikakaa nyumbani.
So tuseme uka drop form 2.
Ya sasa hapo ya, lakini pale shuleni nikawa niko na
Okay.
marafiki wengi. Nakumbuka ukiniulizia hili jina Relax nilipata namna gani?
Kuna wakati ulikuwa unasikia unajiita relax relax.
Ya, Relax pale ilikuja kupatikana kwamba tukiwa pale Gilwazi niliweza kupatana na marafiki wengi sana, vijana.
Ah.
Unajua sasa ndio kando na mimi kuwa mpole, mimi ni mcheshi.
Oh, unaambia mtu drama.
Ya, mimi ni mcheshi zaidi.
Mtu drama.
Mimi sipendi nikikutembelea ama unitembelee tuangaliane tu.
Umekaa tu.
Unaweza kuta pengine mtu akikutembelea nyumbani na waje kupatikana ni watu wawili wageni, inakuwa vigumu hawa watu kujieleza na kutafutilia tu story wapige, inakuwa ngumu zaidi.
By the way, umesema mmekaa kwa nyumba.
Yeah.
Mmekaa mahali wawili. Mmenyamaziana tu. Hata si kwa nyumba, hata kwa matatu, kwa basi mkisafiri.
Yeah. Yeah, mnasafiri mahali parefu lakini tu kusalimiana, tafutilia kitu hey, na huku nako hey, hizi wanyama at least yeah, tafutilia kitu muongee.
Yeah. Sasa ni muhimu sana. Umefika form 2, umetoka bar, umekuja Gilwazi, school fees pia imekataa.
Yeah. Yeah.
Sasa inabidi drop out of school, eh?
Yeah, nikatoka nikawacha shule.
Oh.
Inaitwa just call a spade a spade. Nikawacha shule.
Kacha shule ni kweli, maisha imekuwa magumu.
Yeah, sasa hakuna
Rudi nyumbani. Wenzako wakaendelea.
ya wenzangu wakaendelea, lakini pale nyumbani baadaye
Ndio nilikuwa nikuulize hivi, ulisikia aje?
ya
Ulisikia aje sasa umeacha shule?
ya
Huwezi endelea. Unataka sana kuendelea lakini huwezi endelea. Ulilaumu mzazi, ulilaumu nini?
hapana, mimi singeweza kulaumu mzazi. Unajua hali yenyewe tukiwa pale nyumbani, unajua hapa hali ni ngumu.
Ilikuwa tu ngumu. Hali ni ngumu.
Hata we mwenyewe kabla ujihurumie, tayari umehurumia mzazi wako bila na feel, kwa sababu wazazi sisi kwa jamii yetu ni watu wenye wanapenda masomo, ni watu wasomi.
Ni kweli. Ni kweli ya.
Sasa mzee wangu hasa zaidi, babangu mzazi hasa zaidi angependelea ya nisome.
Penda usome uendelee. So ulikubali hali, ukasema nao hivyo ndio Mungu ameamua.
Ya nilikubali. Ya
Sasa baada ya hiyo Patrick, wewe umetaka kusoma, uwe mtu fulani katika maisha yako, lakini sasa masomo pia imekataa.
ya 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 ya
Sasa from there ulichukua hatua gani?
ya baadaye nikiwa pale nyumbani tuna kazini yangu anafanya na watu kampuni yenye inashughulika na trakta za kusafirisha miwa.
Miwa, okay.
Sasa ikawa wako na kampuni ya kusafirisha miwa, factory.
Okay.
Then nikaenda, wako na branch Mumias.
Oh, ukaenda huko.
Sasa nikaenda Mumias.
Kaanza kibarua.
Sasa ikawa nikienda ilikuwa niende kujifunzia driver na mechanics, hasa zaidi mechanics.
Okay. Yeah.
Lakini kufika pale hiyo nafasi hakuna. Unajua ni Mhindi pale ni biashara ya hapana.
Biashara. Tena kufundisha.
Pengine ufuatilie tu part tu moja ndio kama imeharibika, kwa sababu pale tuna wale mechanics wako wao.
Yeah.
Sasa nyinyi ni watu wa mkono yenye iko ya kusaidiana, ikawa na wanatulipa 60 bob kwa ya per day
Nasaidia na per day. Wakati huo pia haikuwa pesa mbaya.
ya baadaye ya
Si ni wewe miaka ya nyuma huko. Patrick, umefika pale Mumias, eh? Umesema unajifundisha, lengo ni kujifundisha driving na mechanic, lakini hali pia
ya sasa ya na mechanics ya, kulingana na hali pale haikubali uwe na hiyo ujuzi pale.
haikubali. Yeah.
Sasa ni kama kibarua tu, lakini sasa ikawa ni 60 bob per day.
Yeah.
Nikakaa nikaisha, nikachukua karibu mwaka mmoja huko.
Pale hivyo.
Bahati mbaya niliweza kushikwa na ugonjwa. Niliweza kuwa mgonjwa ya nikiwa kule.
Ukiwa kule sasa.
Unajua kule chenye kinafanyika ni sehemu ya miwa, ni sehemu tofauti tofauti. Sasa mkienda hapa mtakula miwa ya hapa, mkienda kule hapa.
Oh.
Sasa unakuta zile nafikiri zile eneo zikani affect kidogo.
Pole sana, pole sana.
Nikatoka kule nikawa mgonjwa zaidi.
Ukarudi huku kwa matibabu, eh?
Ya,
Nyumbani. So ulitibiwa ukapata nafuu?
Yeah, then yeah, but baada ya muda ya niligonjeka zaidi.
Chukua muda. Pole sana.
Baadaye hapo jamaa fulani akafungua duka akaniweka hapo niwe baada ya kupona.
Baada ya kupona sasa. Huku ni Mumias tena, mambo ya Mumias.
Ya, sasa kule kumeisha.
Kakate biashara.
Ya, ikawa sasa ni kuje nyumbani. Nikarudi nyumbani, ikawa nione what next.
Yeah.
Ndiposa nikiwa pale nyumbani, jamaa mmoja alikuwa anafungua duka, akahitaji huduma yangu.
Wakakupatia kazi.
Ya, nikaenda pale nikamsaidia.
Good.
Then baadaye tukawachana na yeye. Ya, tukawachana na yeye.
Kwa uzuri tu
Ya,
ama alifikiri umechukua kitu.
kwa uzuri. Ya, ni rafiki yangu.
Oh, rafiki yako.
Ya, ni rafiki yangu. Ya, Jacob Otende. Ya, pale ni yeye anatokea upande ya Ujaluoni.
Okay. Okay.
Ya.
Oh, bado niambia nyinyi mko kwa border.
Ya, sisi tuko kwa boda.
Bora kabisa pande hii, Wajaluo pande hii na Waluhya ni sawa.
Ya. Tulifanya na yeye kazi vizuri, ndiposa tukafika. Ni kawaida tu kufanya kazi na mtu.
Na nachukua break pia, natafuta kwingine.
Then hapo ndio sasa ikawa vile baada ya kutoka kwa duka, sasa nikaona hii ni shughuli nzuri ya naweza fanya.
Unaweza fanya.
Ndiposa baadaye pale nikafungua hoteli. Ya, niliweza kufungua hoteli. Hoteli ikanawiri. Nikaifanya kwa muda kiasi.
So tuseme Patrick, vile nakupata sasa, umeamua umeanza maisha sasa.
Ya, sasa hapa
Si kubahatisha tena sasa, umeamua
ni mbio.
ndio sasa.
Maisha ikipiga kona hivi, wewe pia ndio hiyo unapiga nayo kona hivi.
Uko nayo.
Ya, ni
Unajua ile jambo ambalo lingefanyika wakati school fees imekosa wakati ule mwingine, kama ni mwingine anaingia mambo ya drugs, angeingilia mambo ya kupiga hii pombe.
ya na ya
Unajua hii pombe ya mtaani, hii pombe bei rahisi, pombe mbaya inaharibu vijana.
ya ya ya
Lakini wewe hukushika hiyo laini ya kuingilia mambo mabaya.
ya kule hasa uzuri pia inalingana ni marafiki wa gani wenye uko nao.
Gani ambao kuna wao. Yeah.
Ya, marafiki wenye nilikuwa nao hawangeniruhusu niwe katika hiyo hali.
Nasaidia sana hali ambayo so kashika mambo ya biashara sasa.
Ya, sasa ikawa nikaanzisha hoteli ya tuseme center fulani ya kwetu yenye imeshika Wajaluo na Maragoli, nikaweka hapo.
Okay.
Nikawa na wateja wa kutamanisha wengi wazuri.
Wengi wazuri. Kuna wakati nilipita hapo nikapata umeita hiyo, ulikuwa umeita nini?
Ya.
Ulikuwa umeita relax.
Ya, sasa relax hiyo ilikuja kwa duka sasa.
Relax.
Ya hoteli hiyo
Oh, baada ya hoteli ukija ukafungua duka.
ya. Ya, sasa baada ya hoteli ikawa nikatengeneza pesa, nikaona ziko na kiasi, ikawa ni 7,000.
Ehe. Good.
Nikafungua nao duka. Tulikuwa na nafasi yenye niliona ni nzuri.
Duka sasa.
Duka ni kubwa, lakini nikawekea vitu za bidhaa zenye zilikuwa za 7,000.
Oh, stock ya kwanza kazi.
Stock ya 7,000. 7,000 ni kidogo kwa duka.
Okay.
Ndipo hapo niliweza kuweka mpwa wangu ya akanishikia kwa muda, ya nikarani hoteli, lakini baadaye nikaona ye pia huyo mpwa wangu ye pia akashikika na shughuli zingine ya akatoka, ikawa nikaona badala duka sababu iko na umuhimu, nikaelekea huko, nikawachana sasa na hoteli.
Angalia. Yeah. Na ukirani pia hoteli pande hii. Akatoka. Okay.
Ya, niliweza kufunga hoteli sababu pia inafika wakati haikufanya vizuri kulingana ya unajua nyumbani inaenda na season, hotel inaenda na season.
Okay. Unasema yeah. Oh, okay. Kuna wakati
Ya, tuna wakati wenye itakuendea vizuri.
vizuri, kuna wakati mambo iende vibaya.
Ya, ndiposa pale baadaye niliweza kufungua duka.
Duka ni kweli.
Ya, Duka ndio sasa hapo jina ya Relax ikaja.
Kwanza hiyo relax. Hii relax ilitoa wapi sasa?
Ya Relax tukiwa pale shuleni Gilwazi sasa, vile nilikwambia tulikuwa na marafiki vijana, na ikawa ni wakati wa 97 siasa imechacha.
Okay, oh, wakati wa chungwa zile nini
Ya hapana, chongo imekuja jana, ile ilikuwa tu ni 97 kule nyuma, ni wakati akina Paul Muite Orengo wakiwa sasa ndio wako kwa barubaru ya Young Turks, akina Orengo, tulikuwa na akina
197 kule nyuma eh? Okay, Ah, oh. Ndio. Hao wameshika sasa eh. Mm. Eh. Eh.
Martha Karua
Na hata masaa, at least masaa ya Ngilu pia ilianza wakati huo eh.
ya wakati huo ya Martha nini Ngilu pia akawa sasa, ikawa hao watu wanagawana, watu wanapewa majina kulingana na vile we uko, kulingana tu ya wewe ni nani, wewe ni sijui niseme bahati nzuri ama bahati mbaya, hatukuwa na mwanamke wa kike kwa hiyo group ya sasa watu tukagawa, watu wakapewana majina ya mimi ikawa sasa wakati ule pia Raila ya alikuwa pia ako amechipuka, mi nikapewa hiyo ya, na ni kwa sababu nilikuwa so informed politically ama history nilikuwa mzuri ya wakati ule wa redio, ni kabla niende shuleni sikize redio ya nilikuwa mzuri kabisa ya wakati wa habari nilikuwa naielewa
Mm. Mm. Oh, wewe huko wewe ni Ngilu wewe. Eh. Oh. Oh, sasa walikuwa tu wanaume eh. Yeah, okay. Alikuwa pia. Eh. Oh, ukapewa Raila sasa. Oh. Oh, okay. Eh. Mambo ulikuwa unafuatilia mambo vile inaenda, mambo ya siasa pia. Lazima usikize redio. Inaitwa current affairs. Eh. Okay. So hiyo jina Raila ukaichukua ukaitengeneza ndio ikakuwa Relax.
ya sasa ikawa ni Raila ya sasa, wale wengine wenzangu wote kufikia wakati huu hakuna mwenye ako na hiyo jina yenye alipewa, lakini bahati nzuri mimi yangu ikaendelea, nikaipea biashara, nikaona badala ya kutumia Raila wache niweke Relax, ikapendezwa na wengi kabisa.
Eh. Oh. Eh. Eh. Oh, yeah. Oh. Oh. Bado kuna ikaendelea pia. Okay. Eh. Relax. Oh, kumbe ilitoka pale.
Ya.
So Patrick, nimeangalia maisha yako vile iko. Umeanza pale ukasema shule ikakataa, songa songa umeanza biashara.
Ya.
Mm.
Ya. Sasa nikiwa pale dukani, duka imenawiri.
Mm. Yeah.
Bahati mbaya hii wakati wa 2007 ikawa uko na bidhaa lakini huwezi enda nunua.
Yeah. Mm. Mm.
Oh, sorry, uko na pesa lakini huwezi enda nunua saa bidhaa sababu ya hizi clashes, hizi vita za 07.
Oh, wakati wa vita, People's Election Violence, eh?
Ya, sasa uko na pesa umeuza lakini huwezi endea.
Pole. Eh. Lakini siwezi endea. Ili affect watu sana.
Bahati mbaya katika hiyo hali nikashikwa na ugonjwa wa kifua kikuu.
Mm. Eh. Mm, pole. Ah, yeah. Pole.
Ya, tukiwa katika hiyo hali nikawa mgonjwa.
Mm. Mm. Pole sana.
Ya, nikiwa katika hiyo hali nikapelekwa Kisumu,
Mm. Mm.
inaitwa Rasha.
Oh, matibabu sasa.
Hii Jaramogi Oginga Odinga hii.
Ah,
Ya, wakanipima kifua, lakini baadaye tuna mwenye alituelekeza na akanipeleka Kemri.
eh. Okay. Kapimo vizuri.
Ya, nikapima, kaonekana, wakathibitisha ni hiyo, na nikaanza matibabu moja kwa moja.
Mm. Okay, mzuri mara moja.
Sasa nikaona nikawa mdhaifu ya, na nikapewa kwa matibabu ya miezi 6.
Mm. Yeah, inachukua muda mrefu sana hiyo.
Ya miezi 6. Sasa ikawa huku duka si
Ah.
sasa unajua hasa zaidi pesa niko nayo ya, hata nakumbuka nikiwa Kisumu nimeendea report, ikawa tuna mbunge mwenye alikuja akakufa, aliuliwa wakati huo tu wa shida ya siasa.
Yeah. Mm. Oh.
Unakumbuka mbunge mwenye aliuliwa na askari
Oh, wakati ule hii pande ya Kericho, Kericho Eldoret ya.
ya wakati ule ya sehemu ya Kericho. Sasa ya, na ikawa Kisumu pia sasa shida iko, tukatoka mbio sasa ya mimi mbio ya bahati nzuri nilikuwa kwa gari ya, ilikuwa nipelekee Kemri ripoti fulani yenye nimetoa Russia, walikuwa wana coordinate hiyo hali ya matibabu.
Oh. We mgonjwa umeenda vifaa. Ah. Okay. Mm. Eh, eh, eh.
Nikapita mpaka mbele, kesho yake ndio nilirudi.
Hiyo hali ilikuwa mbaya na tungetaka tena sisi kama Kenya turudie hiyo turudi pale tena, hapana.
Ya, hiyo hali ilikuwa mbaya sana. Ya, watu wengi wameumia katika hiyo hali.
Amani ni nzuri.
Ya, amani ni mzuri, peace.
Yeah, peace.
Yeah, very important.
Very important.
Yeah.
Sasa matibabu yakakupeleka na biashara pia ziko hapa. Uli manage kushikilia biashara vizuri?
Sasa hapo ikawa pia nyumbani sina nyumba.
Mm. Mm. Bado hujajenga.
Ya, sijajenga, lakini niko kwa umri.
Eh, eh.
Ya kujenga.
Umetosha sasa, sasa unahitaji kwa
Ya, sasa nikaona sababu nimekuwa mgonjwa, niko na pesa hapa, sasa ikawa kitu kizuri ni nijenge na hii pesa, si kwa sababu pesa ni maua, haiwezi kaa.
Haiwezi kaa pia. Ni biashara sasa, biashara ukaona biashara sasa ikawa
Ya, nilijua tu sababu Mungu mwenye tuko naye huyu, Mungu mwenye tunaomba kila wakati hawachi mja wake.
tafungua njia. Ni kweli, ni kweli.
Ya, nikajenga.
Oh.
Ndipo hapo baada ya kujenga duka ikawa sasa sitaendelea.
Tuendelee on.
Na hata kama nilikuwa naendelea, ya ilikuwa chini.
Ilikuwa chini. Lakini matibabu umepata, umerudi vizuri.
Ya, niliona, by the way, niliona afya.
Muhimu pia.
Ya, kwa sababu pia pale nyumbani unajua mimi ndio wa kwanza ukija katika vijana, na pia ukiwa kwa boma wasichana nao madada zangu ikawa hao wameoleka.
Okay, sasa uko pale wewe ndio umebaki kijana wa boma.
Ya, sasa ikawa mimi ndio kijana wa boma, ujitume.
Ni kweli.
Ya.
Basi tumepata story yako na story yako imepitia, imekuwa na milima na mabonde, lakini pia tunaona kama Mungu pia amekuwa mwaminifu, amekusaidia hapa na pale, na napenda sana ile bidii ambayo umekuwa nayo, bidii ambayo umekuwa nayo wewe wakati shule ilikataa, school fees imekosa, you never gave up.
Ya. Ya. Ya.
Unajua wengine wange give up na maisha hapo hapo, waingie mambo ya drugs, waingie mambo ya ulevi, wafanye mambo, wengine hata wanaingia mambo ya wizi.
Ya. Ya.
Sasa wanaanza kuwa wezi kwenye mtaa kule, lakini wewe ukachagua njia nzuri ya kufanya biashara, ya kujikimu angalau usimame kimaisha, na umejaribu sana, na is a very good example,
Aha. Ya, kimaisha. Ya. Ya. Duka ilinawiri.
inawiri vizuri.
Ya, kwa sababu nilianza na 7,000, baada ya mwaka mmoja nikipiga stock niko na 35,000.
Yeah. Ah, good, good, good.
Ya, ikaendelea hivyo. Ya.
Sasa wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa mtu ambaye ulikuwa umejipanga.
Ya, hasa zaidi
Hata kama somo likataa, pande nyingine pia ungeendelea vizuri sana.
ya, unasema big focused.
Sure, being focused very important.
Ya.
Yeah. Na imekusaidia sana katika maisha yako.
Ya.
Ni kweli Patrick, tumeshukuru sana kwa kufika hapa leo na kutupatia story yako.
Ya. Ya. Ya, asante sana.
Story yako najua itafikia wengi.
Ya.
Na kuna mambo mengi hujasema, sijakupata, hujatupatia story ya pale mbele, na nataka tena urudi tena.
Ya. Ya.
Urudi tena sasa utupatie sasa baada ya hapo.
Ya. Ya.
Umegonjeka, biashara ya duka imeenda chini, unaelewa?
Ya.
Unafanya nini next? Lakini sasa hiyo kwa sababu ya muda utapeana leo, lakini utapeana kwa the next program.
Ya. Ya. Ya.
Lakini for now tumeshukuru. Mtazamaji, tumeshukuru sana pia kwa kuwa pale na kuzidi kuwa mwaminifu. Tunaomba kwamba uzidi kuwa pamoja nasi, tutazidi kukuletea mambo mazuri. Patrick will be coming back na kutupatia story zaidi. Wewe kazi yako ni kusubscribe, share, like, na ambia wengine pia juu ya hii program. Ni program yako, na ni mimi na wewe ambao utajenga hii channel iweze kufikia wale wengine pia. Kila mmoja kuna stories ambazo zitawafikia wengi na kuweza kuencourage katika maisha yao. Nakushukuru sana kwa leo. Tu hadi wakati huu mwingine, Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Asante sana.